Mzee Mwasapile ameanza kuugua siku 5 zilizopita, ambapo ilionekana kama ana homa kali, lakini akaenda kituo cha afya kimoja kinaitwa Digodigo, ni eneo jirani na Samunge, ambapo yeye anaishi Samunge. Na baada ya kumpima pale walimkuta ana pneumonia, sio viko hizi search, lakini ni pneumonia. Alikuwa anakohoa sana, kwa hiyo akapangiwa sindano za masaa. Alikataa kulazwa pale, kwa hiyo akawa anachomwa nyumbani. Kwa hiyo sindano zake amemaliza kuchoma juzi. Jana asubuhi ameamka asubuhi ya saa 1 kwa ibada kama ilivyo utamaduni wake, na amesali na watu pale nyumbani, na akaendelea kidogo, akatoka nje, lakini akarudi kwenye kochi ndani kwamba hajisikii vizuri. Amepata huduma, amekunywa maziwa, ameendelea na taratibu za kawaida mpaka kufika saa 9 jioni, saa 9 alasiri akalalamika kwamba hajisikii vizuri sana, na akaomba apelekwe kwenye kituo ambacho kinaitwa Waso, ambayo Waso iko eneo moja linaitwa Loliondo, ambayo ni makao makuu ya wilaya, kwamba basi angalau nisogeze huko kwa sababu sijisikii vizuri. Alikuwa anaona kama chembe ya moyo inamuuma sana. Baada ya hapo ikabidi waseme basi wachukue gari, kuchukua gari hilo lianze kumleta. Sasa kitendo cha kumuingiza kwenye gari akatapika sana, na alipotapika sana ikaonekana amebadilisha macho, na ilikuwa ndio kupotea kwake. Ikabidi wamwaishe kituo kilicho jirani pale Digodigo. Alipofika pale alifika kama saa 9:45 jana, na daktari akaconfirm kwamba huyu mtu tayari ameshafika pale akiwa ameshafariki. Kwa hiyo akafanya jitihada hata za kuwasiliana na sisi kama uongozi kwamba nini sasa, tukamwambia basi waweze kumleta eneo la Waso ambalo sasa ana mochwari ambayo ni rahisi kuweza kuhifadhi mwili wake kwa muda wakati tunapanga taratibu za mazishi, kwa sababu huyo mzee alikuwa ni maarufu ndani na nje ya nchi. Imebidi sasa tuambie watu waliokuwa wanakaa naye pale, kwa sababu alipokuwa anakaa pale alikuwa anaishi na watumishi, watoto wake wako Babati na wengine wanafanya biashara Mbeya. Kwa hiyo nilichofanya nikawaambia wawapigie simu jana hiyo hiyo jioni ili waweze kuja. Kwa hiyo watoto wake walianza safari jana hiyo hiyo jioni, na nikawaambia leo asubuhi sasa uwe na kikao mpaka saa 5 kutakuwa na majibu sahihi au saa 6 baada ya hao watoto kusafiri, kwa sababu eneo la huku kidogo kuna umbali kidogo. Kwa hiyo naamini watakuwa wamefika asubuhi, ambapo sasa wakishakaa watatujulisha nini kilichopo na taratibu za mazishi zitakuwa namna gani, kama je atazikwa hapa au atazikwa Babati au atazikwa Mbeya, kwa sababu asili yake ni Mbeya, lakini mke wake alizikwa Babati na mtoto wake mmoja alizikwa Babati ambako kulikuwa kuna makazi yake, au atazikwa hapa hapa ambapo alibebea umaarufu na amekaa muda mrefu kwa eneo hili hili hapa. Na kwa sababu baada ya kuwahoji, je, aliwahi toa historia yoyote kwamba hata akifariki azikwe wapi, inaonekana hakutoa. Na hata alipokuwa anaumwa alikuwa anaficha ficha sana mpaka kumbana, alikuwa hapendi aonekane anaumwa sana. Kwa hiyo kwa mazingira hayo naweza kusema jibu sahihi atazikwa lini tutalitoa baadaye, lakini kwa sasa muelewe tu katika mchakato wake aliyokuwa anaumwa kakuweza kufariki, lakini baada ya kukaa na familia tutatoa confirmation, ila tulichokifanya ni kuhifadhi kwanza mwili ili sasa wanafamilia waje, tusiamue kama serikali au tusiamue nini, kwa sababu ni mtu ambaye ana familia na ni nini, tutawasikiliza wao, then sisi tutaweza kujua nini kitafanyika baada ya ushirikiano na wao, kwamba sasa lipi linaweza kufanyika.
Asante sana Mheshimiwa DC, lakini watu wangependa kufahamu labda aliacha familia namna gani, watoto wangapi, wajukuu wangapi, mke kama yupo?
Mke alishafariki, ila watoto so far mpaka sasa hivi alikuwa nao watoto watatu ambao alikuwa akai nao hapa, walikuwa wanakaa Babati huko, na hapa alikuwa anakaa na watumishi na alikuwa anaendelea na shughuli yake ya kikombe kama ilivyo kawaida, ingawaje flow ilikuwa sio kubwa sana kama zamani, lakini alikuwa anaendelea na shughuli zake za kawaida. Kuhusiana na wajukuu nadhani nitamjieni baadaye, kwa sababu mpaka sasa Sasa hivi ninajua tu watoto waliokuwa wamewacha ni watatu na mke alikuwa amefariki, na hapa alikuwa anakaa na wahudumu. Unapozungumzia babu wa Loliondo, naweza nikasema ni shujaa wa Loliondo, kwa sababu la kwanza, barabara hii ilikuwa ni ngumu sana kutoka Mto wa Mbu kuingia kufika mpaka eneo la makao makuu ya wilaya na eneo la Samunge ambako anaishi. Kupitia kikombe chake ilibidi barabara hiyo itengenezwe, lakini vile vile kulikuwa hakuna mawasiliano kwenye maeneo haya, lakini kupitia kikombe chake na umaarufu wake yalikuja mawasiliano mbalimbali ya simu ambayo zinapatikana sofa mpaka sasa hivi. Huku kulikuwa hakuna umeme. Umeme walikuwa unatumika sana umeme wa sola, lakini kupitia yeye umeme wa gridi uliweze kufika eneo la namna hii, pamoja na kwamba unatumia mafuta na nini, lakini umefika maeneo haya. Kwa hiyo kitendo cha babu kuwepo na huduma yake ile, naweza nikasema ni shujaa wa maendeleo wa wilaya ya Ngorongoro, kwa sababu ameleta maendeleo mengi sana. Wilaya imetanuka, mji wa Digodigo umekuwa, eneo la Samunge limekuwa, eneo la makao makuu ya wilaya limekuwa, lakini hiyo imetokana na fursa zake zile za watu kwenda kwake, ilifungua maeneo makubwa. Unajua kulikuwa kuna viongozi wa nje ya nchi, kuna watu wa nje ya nchi wanakuja, helikopta zilikuwa zinafika. Kwa hiyo mzunguko wa fedha ulikuwa kiasi kikubwa sana, na uchumi wa mtu mmoja mmoja wa kimaendeleo ulikuwa kiasi kikubwa sana kutokana na yule babu. Kwa hiyo babu wa Loliondo kwa nafasi moja au nyingine kwenye eneo la wilaya ya kwetu imekuwa na mchango mkubwa sana ambao ulisababisha serikali ipushi maendeleo kiasi kikubwa, lakini kutokana na huduma alizokuwa anazitoa yeye. Kimsingi wilaya yetu itamkumbuka katika mambo mengi sana. Itamkumbuka katika maendeleo, itamkumbuka katika investment hata za mtu mmoja mmoja, itamkumbuka hata katika ujenzi wa nyumba. Unajua yeye mwenyewe binafsi alikuwa ni mjenzi wa nyumba mpaka uzee wake ni mjenzi mzuri sana wa nyumba. Kwa hiyo wilaya yetu kwa kweli itamkumbuka sana. Ameifungua sana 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 sana. Hata mji anaokaa wananchi wa kawaida. Mimi nataka nikushuhudie jana tu kuleta mwili kutoka kijiji chake kuleta makao makuu ya wilaya ambapo tumehifadhi huo mwili wake. Kuna pikipiki zimeongozana kupitia vichochoroni ili zifike tu zishuhudie mzee anahifadhiwa. Lakini kuna magari ambayo na yenyewe yamekuja kuweza kufika. Kwa hiyo naweza nikasema ni shujaa wa maendeleo aliyeweza kuifungua sana hii wilaya. Mimi naweza nikasema ni mtu ambaye hatutaweza kumsahau kama mkuu wa wilaya. Kwa niaba ya serikali naweza kusema kifo chake kimeacha alama. Yaani mchango wake akiwa hai ameacha alama nyingi sana, na naamini kuna alama ambayo itawekwa, yaani bila hata kuziweka alama zake unaona kabisa zimeshajibadilisha zenyewe kwamba mzee wa Samunge ndiye aliyeleta hiki, mzee wa Samunge ndiye kafanya hiki, mzee wa Samunge amekuwa ni mzee ambaye anatoa maneno ya busara kiasi kikubwa. Mimi nikupe siri moja tu. Wiki iliyopita nimekwenda kwake, Jumamosi iliyopita kama leo, nilikuwa na ziara zangu za kijiji kwa kijiji, lakini nikiwa napitia huko nilipitia kuweza kumsalimia. Moja ya kitu alichoniambia, akaniambia, mkuu wa wilaya, ninashukuru sana na nimefarijika kuja kwako. Of course alinipa maneno mengi ya baraka, ninashukuru amefariki akiwa ameshanipa baraka zake. Lakini moja kubwa aliyonipa akasema, mimi nimegundua nyayo za mtu aliyeishi miaka 812 iliyopita. Sasa ukianza kuangalia alipimaje, alifanya nini, aliniomba sasa ukipata wasaa njoo tuongee kwa muda mrefu. Kwa bahati mbaya sasa amefariki nikiwa bado sijarudi, nikiwa naendelea na ziara maeneo mengine, lakini tayari alikuwa ameshafanya ubunifu, ameshaandika vitabu vingi vya historia ya nchi hii na historia ya eneo lile, na kwa nini alikuwa anaiita Eden, na kwa nini amefanya, yani amezungumza, unaweza ukagundua ni mambo mengi, na mimi naweza nikakuthibitishia yale aliyokuwa anazungumza. Kwa kweli unaweza ukaona kulikuwa kuna umungu ndani yake, kwa sababu vitu vingi vya kihistoria ambavyo mimi nimesoma kwenye historia nimevikuta kwenye hii wilaya, mambo mengi mno. Sasa na yeye alipokuwa anaweka kwenye rekodi, unagundua kuna kitu labda Mungu alikuwa anamtumia, au kuna vitu fulani ambavyo angeweza kutusaidia serikali, angalau angempa hata extension ya miezi 6. Mimi naamini ningekuwa nimepata vitu vingi vya ziada. Kwa sababu ya ugeni wangu, ndio maana nilikuwa nimeanza kumchunguza kwa kupata vitu vichache, vipi alionake.
Mwisho kabisa, kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema ajengewe sanamu. Nyinyi kama kamati ya usalama na ulinzi hapo, ukiwa kama kiongozi wa wilaya, kuna chochote ambacho natamani kukiweka kama kumbukumbu ya kudumu, watu wakifika Loliondo wamuone mzee katika picha hiyo?
Tutamwekea kumbukumbu, lakini tutaweka nini ni swala ambalo linahitaji mchakato wa majadiliano shirikishi na wananchi wetu, tuweze kuangalia nini ambacho tunaweza tukakifanyia huko.
Wanaotamani kufika hapo sasa, unaweza ukawaelekezaje sasa? Kwa maana wengine wanataka kuja kushuhudia, japo bado hatuna uhakika kama ulivyoeleza kama atazikwa hapo, lakini wanaopenda labda kuja kutoa pole kwa familia, kwa serikali katika maeneo hayo, wanaweza kufikaje?
Kuna gari zinakuja moja kwa moja. Ukifika Arusha kuna magari ambayo yanakuja Loliondo, ambayo katika hiyo njia ya Loliondo yanapita Digodigo au yanapita maeneo ya Samunge, ambapo wao wanatakiwa kushuka kwenye eneo linaitwa Samunge. Ukifika Samunge ukiulizia tu kwa babu, ni mtu maarufu sana. Kwa hiyo pale unaweza ukachukua hata pikipiki au ukaelekezwa tu unakwenda kwa babu wa Loliondo, yeye watakuonyesha. Anakaa eneo la Samunge ni kilomita kadhaa kutoka pale mpaka makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo huna haja ya kuja makao makuu ya wilaya, kupitia tu mzunguko wa gari huo, ukifika tu eneo linaitwa Samunge ni rahisi kwenda eneo lake. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Magari yanatoka Arusha au ukitokea pale Mto wa Mbu unaweza ukapata hayo magari moja kwa moja, yako mabasi ambayo yanakuja moja kwa moja mpaka huko. Kwa hiyo lakini ukitokea tu Arusha unakuja na basi ambayo linaweza likakushusha Samunge. Samunge chukua hata pikipiki itakuonyesha kwa babu kwenda pale. Kwa hiyo mimi nawakaribisheni sana na kimsingi kwa sababu tunakwenda pale, nimeshawaambia taratibu za namna gani waweze kuzifanya. Tutawajulisheni nini tunaweza tukafanya, na tunawakaribisheni sana. Sisi ni wakarimu, tunawakaribisha sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutaendelea kuwasiliana na wewe kwa taarifa zaidi.
Ninashukuru sana, mimi nipo tayari kutoa ushirikiano. Karibuni sana.
Asante sana.